Sio na issue.
Uliza hapa penye Buzuruga oye! Hamjambo? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyamagana oye! Mwanza oye! Nawashukuru ndugu zangu, lakini labda tumsikie mkuu wa mkoa kidogo, alafu nizungumze tuendelee.
Mwanza oye! Ilemela oye! Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi wote ambao umetupa dhamana ya kukuwakilisha kwenye mkoa huu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, tumejipanga na tumeanza kuzunguka kwenye mkoa wote wa Mwanza kuhakikisha kero za wananchi inakuwa ni ajenda namba moja. Wananchi hawa, Mheshimiwa Rais, kwenye halmashauri zetu, kwenye mipango kuna kosa kubwa lilifanyika. Tumefanya mipango mingi, hatukujua wananchi hawa wanahitaji masoko ya kisasa, na kilichokuwa kinafuatia ni kuwafukuza fukuza. Mwanza tumekataa. Mwanza oye! Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wetu oye! Mheshimiwa Rais, tulichokipanga kuanzia wakati huu ni kupambana na wanaokula mapato ya ndani, tuvunje mitandao yao, tuongeze mapato ya ndani na tupange ujenzi wa masoko ya kisasa kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, ukisikia kelele kwenye mkoa huu ujue tumekamata wala rushwa na watu wanaonyanyasa wananchi wa hali ya chini. Tuko timamu, tumejipanga. Mwanza oye! Tumejipanga. Pia Mheshimiwa Rais, umekuwa ukileta fedha kwa vijana na kina mama, zinatafunwa, zinapotea. Kuanzia wakati huu tumeweka mpango, atakayechukua fedha Mheshimiwa Rais tutakwenda naye mbele kwa mbele, hatutamwacha. Mheshimiwa Rais, mkoa uko salama, wananchi wote wa Mwanza wanakupenda, wanakuombea, viongozi wa dini tunakupenda, tunakuombea. Wewe ndiye shujaa wetu wa taifa letu la Tanzania kwenye majira haya. Hatuna kiongozi mwingine, hatuna shujaa mwingine, hatuna aliyepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu kwa taifa hili isipokuwa wewe Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Mkuu wa mkoa oye! Sasa ndugu zangu, niwahakikishie tu kwamba nimefanya mazungumzo na mkuu wa mkoa, ameniambia hatua za awali ambazo wameanza kuchukua, nami nimemwelekeza mambo ya kufanya na niwaahidi niko nyuma yake. Nitawaunga mkono uongozi wa mkoa na wilaya za mkoa wa Mwanza kikamilifu. Kwenye masuala ya kujenga masoko mapya, serikali iko nyuma ya hilo. Kwenye masuala ya maji, najua bado ni changamoto, hasa eneo la Nyamagana katika maeneo mengi. Najua bado ni changamoto, lakini tunaweka nguvu kwenye mradi wa Butimba ili maji yasogee kwa wananchi. Lakini pia najua kuna changamoto ndogo ndogo za fidia ambazo halmashauri imechukua maeneo ya wananchi muda mrefu hawajamaliza fidia.
Na hapa nitoe agizo kwa viongozi wa halmashauri, fedha ipo Mwanza inakusanywa, na kama haikusanywi ni wazembe. Naomba ikusanywe, mmalize fidia ya wananchi kulipa, halafu tuangalie mambo ya maendeleo. Nilijipanga vizuri, nikaleta mkuu wa mkoa mzuri, wakuu wa wilaya wazuri, nikawachagulia mkurugenzi mzuri ili Mwanza iende. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka Mwanza iwe ndiyo kitovu cha biashara katika nchi za maziwa makuu. Mwanza lazima tuiendeleze iwe kitovu, wenzetu majirani wasitupite. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, yale yote ambayo serikali yenu imepanga ya mkoa, fuataneni nao. Serikali kuu tuko nyuma yenu na tunakwenda kumaliza shida zilizobakia. Najua pia kuna ahadi ya mheshimiwa mpendwa wetu marehemu ya barabara kilomita 12.4. Ni waahidi tunakwenda kuifanyia kazi. Tutaleta mkandarasi, atakuja mkandarasi wa kufanya upembuzi yakinifu kabla kwenda kwenye ujenzi wa hiyo barabara. Najua pia katika maeneo yenu Mwanza umeme unakatika katika mara kwa mara, lakini jawabu ya hili ni kuja kuongeza nguvu na kujenga kituo kidogo cha kufua umeme ndani ya mji wa Mwanza. Kwa hiyo tutamtaka waziri wa nishati aje kuondosha tatizo la kukatika katika kwa umeme. Lakini ndugu zangu, pia najua changamoto za soko lile ambalo halmashauri inawatoza wafanyabiashara kiwango kikubwa cha kodi. Najua hiyo ipo hiyo changamoto, naelewa mkuu wa wilaya ameanza kuishughulikia na namtaka mkuu wa wilaya aendelee kuishughulikia ili imalizike. Migogoro mingine yote ya ardhi nimeshatoa maagizo kwa mkuu wa mkoa washughulikie migogoro ya ardhi na matatizo yaondoke. Ndugu zangu, leo nimekuja, sijaja kwenye ziara rasmi. Nimekuja kwa tukio moja la kufunga au kukamilisha lile tamasha letu la utamaduni. Machifu wetu wa Tanzania nzima wako pale, wanaonesha utamaduni wetu. Lakini sambamba na hilo, kama mlivyokuwa mkisikia, wiki nzima sasa tuko tunazunguka Tanzania nzima tukichukua vivutio na maeneo yetu ya muhimu kuyaonesha ulimwenguni. Na hayo ni pamoja na tamasha hili. Hili tamasha litaonesha utamaduni wetu. Utamaduni wetu wa uongozi ndani ya nchi yetu. Tunawaheshimu machifu waliokuwepo miaka hiyo. Kwa hiyo tunakwenda nao, tunawaheshimu, wanatusaidia uongozi kwenye jamii, na sisi lazima tuone ni sehemu ya uongozi wa Tanzania. Kwa hiyo tamasha hili leo linakwenda nalo linakuwa kama kivutio cha Tanzania kwa nchi za nje, na ndio maana leo tuko hapa. Sasa kwa ufupi niseme kwamba muda sio rafiki, wanatusubiri kule uwanjani. Naomba sasa mniruhusu niende, lakini Mwanza nitarudi tena Mwanza. Remmy Ongala aliimba Mwanza o Mwanza, nitarudi tena Mwanza. Ndugu zangu, niendelee na ratiba, sawa? Mwenyezi Mungu awabariki wote, asanteni sana. Asanteni sana.
Chapa kazi sana, shika jembe twende, Mama Samia, rais wetu, oh yeah, oh yeah, rais wetu yeah, mchapa kazi.